Naomba Bwana wabariki pamoja nasi tulio kanisani na huu ujumbe ukaweze kuwa wa baraka kwako, na nina imani Mungu atatubariki pamoja. Tunasoma kitabu cha Mathayo 21 mstari wa 28 mpaka mstari wa 32. Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda bwana. Ni Kiswahili tunageuza mambo.
Akajibu
Akajibu akasema, naenda bwana, naenda bwana, asiende. Ah, okay. Lakini huyu si alikuwa wapi kwa Kiingereza?
naenda Bwana. Huyu alikataa, alikataa hakwenda.
Oh, yule wa kwanza ndiye wa kwanza.
It's the writing. Ni Kiswahili tu, Kiswahili ndio nani. Nasema Bwana asiende.
Naenda bwana asiende.
Naenda Bwana. Eh.
Weka basi wa pili. Hii nani hii kidogo naona kama. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema sitaki. Sasa mnaniambia English Kiswahili imegeuza.
Akaenda.
Akaenda.
No. Hebu weka Kiingereza. I want to confirm. Weka Kiingereza. Put English. I want to confirm that sio maneno ni yale yale, lakini naona kama there. But what do you think? A man had two sons, and he came to the first and said, "Son, go. Huh? Son, go. Work today in my vineyard." Eh? What did he say? He answered and said, "I will not." You know what?
Wa pili ndo ali
But afterward he regretted it and went to appeal. Then the second, then he came to the second and said likewise.
second.
And he answered and said, "I go, sir." In other, this is the one who was going.
Yes. But hakuenda.
Am I right?
Yes. You are right, yeah?
Yeah. Inabadilisha. Kiswahili inabadilisha, inaweka kwanza wa pili, inaweka wa pili wa kwanza. Lakini it doesn't matter maneno yale. It doesn't matter tunaanza na nani. Ya, wacha tusome tena Kiswahili sasa. Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu. Kwa hivyo kwa Kiingereza wa kwanza ndio wa pili in English. Akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda bwana, asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hawa wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia nini? Ni yule wa pili. Basi Yesu akamwambia, amin nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Wacha tufike hapo kwanza. Ninataka nizungumzie juu ya kichwa cha ujumbe wangu inaitwa kile unachokitenda ndicho cha maana zaidi kuliko kile unachokisema. Kile unachokitenda ndicho cha maana ama ndicho muhimu sana kuliko kile unachokisema. Bwana asifiwe sana. Yesu alitoa huu mfano na alikuwa analenga watu fulani, alikuwa analenga watu fulani. Amezingirwa na watu ambao anawazungumzia, na hao watu walikuwa wengi na walikuwa wamechanganya Gharika na wakuu wa dini na viongozi. Na hapo mbeleni wamemuuliza maswali mengi na amewajibu, lakini naye hapa akataka kuwauliza swali linalolingana na mambo ambayo walikuwa wamezungumza hapo mbeleni. Na ukitaka kujua zaidi, ende usome huo mlango wote wa Mathayo 21 kutoka mwanzo mpaka hapa tumefika, na utaona ni nini walikuwa wanazungumzia. Akatoa mfano wa mzee mmoja ambaye alikuwa na wana wawili, na akaendea wa kwanza. Kulingana na Kiswahili inasemekana ya kwamba aliendea wa kwanza akamuuliza nini? Akasema, mwanangu, leo nenda kufanya kazi katika shamba la mizabibu. Enda ukafanye kazi katika shamba la mizabibu. Ni kama wewe kuambia enda leo ukashuge kondoo, ama enda leo ukauze kwa duka, leo enda ukafagie nyumba, leo ni wewe unaosha nyumba, ama leo ni wewe utapika. Hiyo ni namna hiyo tu bwana, ni amri kidogo, amri rahisi anaambiwa na babake. Maandiko inasema akamjibu babake akasema nini? Akajibu akasema, naenda Bwana. Alisema nini? Naenda Bwana, lakini hakuenda. Ndio Kiswahili inasema asiende, hakuenda. Alimjibu babake vizuri kabisa ya kwamba baba, naenda. In fact, Kiingereza inasema I am going sir. Alipatia babake heshima kubwa sana za kumwita Bwana, Bwana, lakini hakuenda. Inaonekana babake alikuja kugundua baadaye huyu ama baada ya muda kidogo, si amesema anaenda, lakini hakuenda. Sijui babake ametoa ripoti baada ya some time, akaambiwa hakuna kazi inaendelea kwa shamba la mizabibu. Labda huyu kijana hakubeba kazi ya mizabibu, kulima kwa mizabibu. Huyu ni kuvuna, ni kulima, lakini labda hakupenda. Unajua wakati mwingine sisi hata kwa mambo ya Mungu tunataka kufanya kile tunapenda, sio kile tunaambiwa, kile tunapenda. Tukiambiwa kibaya tusamee hicho, hatutaki. Kile hatupendi, tunataka kwenda kulingana na mapenzi yetu na hisia zetu na yale tunaona, lakini katika Mungu kazi yetu ni kutii. Bwana asifiwe sana. Kazi yetu ni kutii. Akaendea wa pili, akamwendea yule wa pili. Sijui ni wa pili kulingana na umri, sijui ni wa pili kulingana na urefu, sijui ni wa pili kulingana na nini. Ni hesabu tu alisema huyu wa kwanza, pili, lakini hatuambiwi. Akasema vile vile. In other words, akampatia amri kama hiyo hiyo, akamwambia leo enda shambani, mtoto wangu wa pili, enda ukalime shambani, ukafanye kazi katika shamba la mizabibu ya naye akajibu, huyo alijibu kabisa, hakusitasita, akamwambia baba, neno ngumu sana, sitaki. Akamwambia sitaki. Can you imagine mtoto akijibu baba namna hiyo? Na baba alikuwa mtulivu, hakumchapa kofi. Kama ni baba baya angechukua mjeledi ampiga, lakini hatuambiwa alichapwa. Na nataka muelewe kitu hapa. Hawa vijana na huyu baba wana represent Mungu na sisi. Bwana asifiwe sana. Mungu ndiye huyu baba na sisi ndio wana wake. Eh? Na Mungu hatulazimishi kufanya lolote. Tukisema hatutaki, ya Mungu anatupatia kile kinaitwa uhuru wa kufanya nini? Wa kuchagua. Hakuna wakati Mungu atakuja akulazimishe ufanye kile kitu hutaki, lakini matokeo ndiyo itaonyesha ulipenda, ulifanya, ulitii ama kutii. Akamwambia sitaki. Baadaye akatubu, Sana. Baadaye akatubu, akafanya nini? Akaenda. Basi Yesu akauliza hili swali katika huu mstari unaofuata. Aliuliza nini? Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amin nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Hata tuombee neno, tuombee neno. Baba, asante kwa sababu ya uwepo wako hapa, uwepo wa Roho Mtakatifu. Tunaomba utupe ufunuo wa neno lako Bwana. Naombea watu wako wanaposikiliza Bwana, uwabariki, hata nami unitumie kama chombo cha kuweza kupitisha ujumbe wako kwa watu wako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Nimesema nataka nizungumzie juu ya ujumbe, kile unachokitenda ndio muhimu, sio kile unachokisema. Huu ujumbe ama hiki kisa ama historia ya Yesu ama mfano unaweza kuzungumza mambo mengi sana kutoka kwa hapa, lakini mimi nataka kuleta jambo moja tofauti ya kusema na kutenda, kusema na kutenda. Na Yesu anaposema haya maneno alikuwa na sababu, na nilisema ukitaka kuelewa uende soma. Kuna watu wameketi mbele yake, watu wa kawaida na watu wenye sifa na watu wa dini, watu ambao wanajua amri ya Mungu vizuri sana. Kulikuwa na Wayahudi, kulikuwa na makuhani, kulikuwa na waandishi, kulikuwa na Mafarisayo wameketi mbele yake, wanajua kila kitu ambacho Mungu anataka kifanywe, lakini hawakuwa wanafanya. Kwa sababu ukisoma mazungumzo ya Yesu na Mafarisayo, alikuwa anawalaumu kwa mambo fulani. Ukisoma utasikia kuna wakati alikuwa anawauliza, enyi nyinyi Mafarisayo na Masadukayo, muole wenu, kwa sababu mnawekelea watu mizigo mizito na nyinyi hata kugusa na kidole hamwezi kugusa. In other words, kwa maneno mengine ni kwamba walipenda kutoa mawaidha, walipenda kuzungumza, walipenda, lakini hawakupenda kufanya wao wenyewe, na walitarajia watu wengine wafanye, wale watu wa kawaida. Na Yesu ndio akalete huu mfano, akasema kulikuwa na huyu bwana ambaye alikuwa na wana wawili, na hawa wana wawili ni mfano ya watu wawili wa Mungu, wako kwa nyumba ya Bwana, ni mfano wa watu wawili, na watu wawili tunaona tabia zao ni namna gani. Ya wa kwanza amemwambia aende shambani akalime ya mizabibu, amesema ninaenda, lakini hakuenda, hakuenda. Hata amemheshimu babake, amempatia jina nzuri Bwana, hakumuita vile tunaitwa siku hizi Buda ya? Alimpatia jina nzuri la baba, tena akamwita Bwana, ninaita Bwana. Si watoto wengi ambao wana address their fathers like that. Unajua jina Bwana kwa Kiingereza ni sir, sir. Ya? Lakini huyu alionyesha anamheshimu baba kwa midomo, kwa maneno, lakini maandiko inasema hakuenda, hakuenda ile kazi alitumwa na babake. Alizungumza vizuri, babake akawa na matumaini mazuri, kijana yangu wa kwanza anaenda kufanya ni mtiifu, lakini kutoka hapo ndiye huyo hakuenda. Halafu akaenda kwa wapili. Alipogundua kwamba wa kwanza hakuenda, labda aliletewa ripoti ya kwamba hakuna kazi inaendelea kule, kazi imelala, kijana hakuenda. Na sijui huyu hawa vijana wawili ama wana, naamini ya kwamba walikuwa wanaenda shamba la mizabibu kuangalia wafanyakazi, sababu wao labda hawakuwa wanafanya, walikuwa wakaangalie kazi inaendeleaje kule, lakini hata hivyo hakutaka.
Akaendea wa pili akamwambia vile vile, enda shamba la mizabibu ukafanye kazi huko. Huyo akawa clear carded, akamwambia babake, sitaki, siendi. Naamini ya kwamba babake alishituka sana kijana yake kumjibu namna hii, kijana yake kumjibu namna hii. Babake lazima anaweza kuwa alishangaa, what is that? Sitaki. Lakini maandiko inasema baada ya kusema hivyo na kuondoka mbele ya babake, alienda akatafakari kile amefanya, akatafakari kile ameenda babake. Baadaye akageuka akaamua aende, akatii. Baada ya kusema sitaki, baadaye akajirudia. Bwana asifiwe sana. Akajirudia, akauliza ndani ya moyo wake, ni nini nimefanya? Nimemwambia babangu sitaenda, sitaki. Akajirudia, akaona alikosea, akaamua atii baba, akaenda. Na Yesu ndio akauliza swali hili linalofuata hapo, mstari unafuata. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babake? Mapenzi ya babaye ilikuwa ni mtu aende shambani la mizabibu akalime. Na watu wakaona, wakajibu vizuri sana, wakamwambia ni yule wa pili. Yule wa pili si wa kwanza. Mbona si wa kwanza? Sababu wa kwanza alisema maneno mazuri sana ya akamwita baba ni asante sana baba, ninaenda, asante sana, ninaenda, hakuenda. Lakini wa pili alikataa, lakini baadaye akaenda. Mapenzi ya babake ilikuwa gani? Ilikuwa ni mtu aende shamba la mzabibu. Amen. Kwa hivyo nani alitimiza mapenzi ya babake kulingana na wewe? Ni wa pili kulingana na Kiswahili. Kiingereza ilikuwa ya kwanza, lakini katika Kiswahili ni wa pili, sababu alikataa, halafu akafanya nini? Akaenda. Ndiposa ujumbe wangu ninasema kile unachokitenda ndio muhimu, sio kile unachokisema. Amen. Bwana asifiwe. Kile unachokitenda ndio muhimu kuliko kile unachokisema. Nataka sasa nije nitafsiri kulingana na vile Mungu anisaidia haya maneno, kulingana na sisi katika nyumba. Nimesema hawa vijana wawili ni aina ya watu wawili walio katika nyumba ya Bwana, aina ya watu wawili walio kanisani, aina ya watu wawili wa Mungu. Sababu unaona hawa watoto ni wa baba mmoja, wako nyumbani kwa baba, si wa nje, ni wa nyumbani. Na hivyo hivyo ndivyo ilivyo katika nyumba ya Bwana. Nyumba ya Bwana kuna aina hii ya watu wawili. Aina ya kwanza ya watu katika nyumba ya Bwana ni wale ambao wanasema ndio na mdomo ili kumpendeza pasta, si kumpendeza Mungu, sababu Mungu hapendezwi na midomo, sababu anajua mioyo yetu. Lakini pasta anaweza kupendeza na maneno. Sasa matter of fact, kusema ule ukweli, kuna watu wanasimama hapa mbele wakizungumza na wakitoa ushuhuda, hata mimi nasikia nasema hapa nimepata mshirika wa Bwana. Hapa sasa nimepata hata mtu naona anaweza kazi ya Bwana kushikilia na ibarikiwe na iye mbele sana. Maneno tu amesema. Na sababu sisi wanadamu tunadanganyika, si ndio? Hatuelewi mioyo ya wanadamu. Sababu Yeremia alisema siku moja, moyo wa mwanadamu, I think it is, nafikiri Yeremia 17 mstari wa 9. Hebu weka hapa nione kama ni hiyo maneno mengine mimi pia na memorize, naona nione kama ninakujua. Hebu Yeremia, eka Yeremia 17 Mstari wa 9. Tuone kama ndio hiyo, kama sio hiyo mtaniambia, sababu najua kutafuta pia nini. Aha, thank God. Ndio huyo. Angalia moyo wa mwanadamu. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Hiyo kufisha ni nini? Eh? Una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kufanya nini? Kumjua. That is Yeremia. Sasa ni hivi wapendwa, tunaweza kusema maneno mazuri na tupendeze watu na tudanganye watu na tufurahishe watu, lakini Mungu hapendezwi na maneno, sababu yeye tofauti na mwanadamu. Hata Yeremia anauliza swali anauliza ni nani anaweza kujua moyo wa mwanadamu? Ni nani huyo anaweza kujua moyo wa mwanadamu? Ni Mungu peke yake. Bwana asifiwe sana. Ni Mungu peke yake. Nafikiri sisi wanadamu kama tungejua mioyo ya watu tungekuwa katika hatari mbaya, tungewaangamiza, tungeangamizana, tungemalizana, sababu naona yule ananipatia mabaya na yule naona yule hanipendi, naona yule. Lakini je, na Mungu sio ni Mungu ni wa ajabu sana. Yaani anajua mioyo yetu, anajua vile ilivyo, mingine vile ilivyo, lakini hata hivyo anatuvumilia. Mungu wa ajabu huyu. Bwana asifiwe sana. That is why Mungu amefisha wanadamu kujua mioyo, lakini jua hivi kitu kimoja, siku moja mioyo yote itafunuliwa. Bwana asifiwe sana, na itaonyeshwa kama screen, kama kwa screen. Na ndiposa sababu wapendwa, ni lazima tuombe Mungu atusaidie mioyo yetu iwe meupe hata mbele ya watu. Bwana asifiwe sana, iwe meupe, sababu siku moja maandiko inasema yale yaliyofanywa kwenye pango yatatakaswa juu ya paa la nyumba. Bwana asifiwe. Yale yamefichika ndani ya mioyo yatatangazwa juu ya milima, juu ya paa, na Mungu atusaidie. Sasa ninasema ya kwamba katika nyumba ya Bwana kwa aina hii ya watu wawili, kijana wa kwanza ambaye alikubali na maneno na midomo, lakini hakufanya, na kijana wa pili ambaye alikataa, lakini akajirudia akafanya. Sasa wewe unafikiri ni nani mzuri? Ni nani mzuri? Ni yule ya kusema na maneno alafu anaenda na hata watoto by the way, even in our families. Bwana asifiwe sana. Kuna watoto pia wazuri namna hiyo, lakini si watiifu. Kuna wengine wamenyamaza tu, hawasemi mengi, lakini wewe ukimwambia anafanya kile umemwambia afanye. Ya? Wakati mwingine tunavutiwa na yule anazungumza vizuri. Hiyo ni kweli, hata kwetu sisi wanadamu. Sasa kuna watu hawa wawili katika nyumba ya Bwana, watu ambao ni wa kusema lakini hawatendi. Ndiposa ujumbe wangu ni hivi, unaoyatenda ni muhimu kuliko yale unayosema. Katika maisha yangu ama katika kazi yangu ya uchungaji, nimeona mengi katika miaka 15 ambayo nimechunga kanisa. Nimeona mengi katika kanisa, mengine yamenivuja moyo kusema ule ukweli. Amen. Na ninaamini ya kwamba kuna wachungaji wengine watumishi wa Mungu wamevunjwa mioyo na watu, sababu uliona watu kanisani ambao walikupatia matumaini kama mchungaji, watu ambao kulikuwa na matarajio makubwa katika maisha yao, katika mambo ya kuangalia na kuona na macho, katika mambo ya kuzungumza ya, lakini baadaye yale yalitendeka kwa maisha yao ikakushangaza, hata kama basi Bwana asifiwe sana, ikakushangaza na ukaanza ukijiuliza ni nini hii? Sisi wachungaji tumeona mengi. Amen. Bwana asifiwe. Lakini neema ya Bwana inatosha. Neema ya Bwana inatosha. Tunavumilia, tunaendelea kufanya kazi ya Bwana. Kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 8.
Kushindilia hii tu, kushindilia hii neno ya kwamba tunayofanya ndio mazuri zaidi. It's not what we say, sio yale tunazungumza ama tunaambia watu, ni kile tunafanya. Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali na mimi. Hata Yesu mwenyewe alisema hivyo, na hii andiko analipoti kutoka Old Testament. Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali na. Hiyo ni picha ambayo iko kwa nyumba ya Bwana. Yaani watu Yesu anasema ya kwamba kuna watu ambao walikuwa wanakuja kwake, wanamzungumzia vizuri, wanamwambia vizuri, Bwana u mzuri sana, ninakupenda sana Bwana. Hata unakumbuka siku ile Yesu alikuwa anatoka Jeriko, akija kukaribia kusulubishwa msalabani, akafika pale Bethany, Bethfage, akatumana kukaletwa punda, akakalia punda ili aingie Yerusalemu, na wakamtandikia nguo, na wengine hata wakatandika vitambaa vyao kwa njia anayopitia ikanyagwe na punda, ikanyagwe na punda, Yesu akiwa juu. Na walikuwa naimba Hosana, Hosana kwa yeye aliye juu, Hosana. Yaani walikuwa na mzigo. Lakini unajuaje? The same people wale wale kwa ile kikundi ya ile usiku alikuwa sulubishwa, walikuwa anasema msulubishe, msulubishe, msulubishe. Kati ya wale walikuwa pale Bethfage, hao ni wengine walikuwa wanasema hivi. Hata nisoma mahali kwingine mtu anaandika anasema hata punda ikishangaa ndio inasifiwa. Yeah? Sasa the following day punda ikauliza, jana watu wale walikuwa wananisifu hapa. Walikuwa wamewekea hata vika yake. Hapo punda hakujua si alisifiwa ni Yesu. Bwana asifiwe sana. Na hii ni kitu mzuri sana wapendwa. Yesu tukiwa ndiye tumebeba tutapata mazuri. Lakini wakati tutamweka chini tutashangaa hakuna mtu anatujali. Tunatembea huko na wache tukae na Yesu hata watu wote wakituacha. Because mambo yote yataturudia. Bwana asifiwe sana. Yataturudia. So kuna hawa watu wawili. Yesu anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo ila mioyo yao iko mbali na mimi. Sasa swali ni hili. Unaona huyu kijana wa kwanza alisema Yesu, lakini hakuenda, maneno mazuri sana. Lakini wa pili alifanya kana kwamba amekataa. Na kweli alikuwa anakataa. Alikuwa anakataa. Alikuwa kijana ambaye labda ni mwasi, akaambia baba, sitaki baba. Hakufisha. Yeye hakwenda kando kando, oh baba, oh baba. Akamwambia baba straight away, sitaki kufanya hivyo. Lakini maandiko inasema baadaye akajirudia, akaenda akafanya. Na Yesu akasema, ama watu wakajibu ya kwamba yeye ndiye alifanya mapenzi ya baba yake. Kwa hivyo nani anafanya mapenzi ya Mungu? Ni yule ambaye anafanya kile Mungu anataka. Bwana asifiwe sana. Ndiposa Yesu akaendelea akasema hivi. Eda huu mstari unafuata. Ni huo huo, rudi hapo. Amin, amin. Hebu enda. Amin, amin, amin nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa nini makahaba? Kwa nini makahaba na watoza ushuru watangulie? Na Yesu anazungumzia watu wako mbele yake. Anazungumzia watu ambao wanajua Mungu, watu ambao wanajua amri ya Mungu, watu ambao wanajua Biblia, watu ambao wametembea katika neno la Mungu. Anawaambia nyinyi, angalieni sana, makahaba na watoza ushuru watakuja na waingie ufalme wa Mungu mbele yenu. Kwa nini? Kwa nini aseme hivi? Sababu watoza ushuru na makahaba ni watu walishukiwa, ni watu ambao watu wanaona wako mbali sana na ufalme wa Mungu, ni Watu ambao hao watu wao hao Mafarisayo na wengine walikuwa mbele ya Yesu hawangetaka kuwaona. Hata Yesu alipowakaribia walikuwa wanasema anatembea na wenye dhambi. Watu kama Zakayo, unakumbuka Zakayo alikuwa mtoza ushuru. Zakayo ametaka kukutana na Yesu, kumwona Yesu, akasikia Yesu anapitia hii njia, na alikuwa mfupi, Zakayo mfupi, ili amuone vizuri akapanda juu ya mti, juu ya mti amuone vizuri. Na Yesu alipokaribia anakwambia, kaangalia juu, akaona huyu ni Zakayo. Bwana asifiwe sana. Ikiwezekana panda mti muone Yesu vizuri. Kama muone vizuri, panda mahali popote muone vizuri. Kuna miti ya kila aina. Amen. Kuna miti ya kila aina kumuona Yesu vizuri. Kwa hiyo wengine hatumuone vizuri. Panda mti umuone vizuri. Akamwambia shuka. Zakayo akashuka. Yesu akamwambia leo hii nakula pamoja na wewe nyumba yako. Mtoza ushuru mwenye dhambi ambaye alikuwa anashukiwa na Wayahudi sana sababu ya kutoza ushuru zaidi ya ile inahitajika na serikali ya Kirumi. Anachukua sehemu ya serikali na sehemu yake ya ufisadi. Nikaambia watu asubuhi, ufisadi haukuanza Kenya wala jana. Hiyo ilikuwa miaka ngapi? Miaka ya Yesu. Ya watu walikuwa wanafanya ufisadi, wanachukua kodi zaidi. Ile tu inafanywa huku. Huku kwetu ni tofauti kidogo, sababu kile unaambiwa ukienda kulipia kitu kule kwa KPA ama kwingine, unaambiwa badala ya ulipe 10,000 unaambiwa lipa 8,000, lakini usiulize receipt. Kwa hivyo mnagawanya na mkora. Yeye na wewe unaokoa 8,000 na yeye anaenda na 2,000. Unasikia umesaidiwa sana, lakini ni ufisadi. Bwana asifiwe. Na Yesu alipoingia nyumba ya Zakayo, Zakayo baada ya kusikiza Yesu akaokoka, akageuka, akamwambia Yesu, kama nimemnyang'anya mtu chochote chake, pesa yake yoyote, wakati nikitoza kodi, nitamrudishia mara ngapi? Mara nne. Hata nikashangaa hiyo pesa natoa wapi? Lakini nikajua ameiba nyingi sana, labda anataka kurudisha yote aliiba, abaki tu na ile yake ya sawa, aitoe kwa maskini. Alisema nitatoa kwa maskini na wale ambao ni mayobia nitawarudishia. Wacha nikwambie wapendwa, mkija kukutana na Yesu, vitu vya dunia hii utaona havina maana. Afadhali ujiachilie. Bwana asifiwe sana. Utembee na Yesu, sababu Zakayo naamini ya kwamba anatoa faida yote yote ya ukora, faida yote ya ukora, abaki na kile cha sawa. Bwana asifiwe. Afadhali ufanye kazi ambayo imebarikiwa na Mungu kuliko ambayo inaonekana ina faida lakini hana mkono wa Bwana juu yake. Haleluya! Sababu Mungu ana uwezo wa kukuinua, ana uwezo wa kukuinua. Alafu kuna huyu mama kahaba, wametajwa hapa wawili, kahaba na mtoza ushuru. Kahaba naye amekuja amenunua mafuta mengi mazuri, yananuka vizuri. Mshahara wake juu ni wa miezi ngapi? Ameweka kwa hiyo chupa, sababu ya kumpenda Yesu. Akaenda akamwaga kwa miguu ya Yesu, alafu akaanza kumpanguza na nywele yake. Na wale wakaona, wale walikuwa watu wa dini wakasema, huyu Yesu hata hajui ni nini anafanya, hata ukimwona si wa kiroho, anajua huyu mke ni wa aina gani. Hawajui ya kwamba hawa makahaba na watoza ushuru wanaweza kaingia ufalme wa Mungu mbele yao. Bwana asifiwe. Sasa wapendwa, ni hivi, maneno bila matendo hayatasaidia. Kijana wa pili, nafikiri wa kwanza ndiye alikataa Mswahili, eh? Alienda halafu akajirudia na akaamua kufanya kile kilicho cha sawa, na Yesu akasema huyo ndiye amefanya mapenzi ya Baba, sababu hata ingawa alikuwa amekataa, Na anaonekana mbaya kwa kukataa, lakini ameenda akajirudia, akajirudia. Lakini wengi wetu wapendwa, tunazungumza mambo ambayo hatuna na mpango wa kufanya, lakini tunayasema. Bwana asifiwe. Nimeona hata katika nyumba ya Bwana watu ambao kwa mfano wanatoa nadhiri ya kutoa pesa fulani kwa kanisa, na hakulazimishwa na mtu, ilikuwa ni voluntary, akaandika nitatoa hii, lakini sababu hakumaanisha ama alisema tu na mdomo, akiona hawezi anatoroka hata kanisa. Unamtafuta muone. Na kile kinanishangaza ni kwamba hao watu hawaelewi kwamba si pasta ambaye wanaambia, ni Mungu. Bwana asifiwe, ni Mungu. Maneno mazuri, lakini matendo hakuna. Asubuhi nikaambia washirika kisa cha ushuhuda tulikuwa nao miaka mingi, wakati kanisa haikuwa na stima. Ya mpendwa mmoja amekuja, ameona hatuna stima, hivyo hata hatuna fan, hatuna nini, tumetembea vyombo hatuwezi kuweka. Ya ametoka hapa mbele, amesema hata akalia, akatoa kitambaa akajipanguza machozi, akasema nyumba ya Bwana haina stima, nyumba ya Bwana haina stima. Mimi nikitoka hapa nikirudi Nairobi nitatuma pesa ya stima 35,000. 35,000. I remember because that's the kind of money we used to pay to be connected to the power by Kenya Power. Bwana asifiwe sana. Lakini hilo ndio neno la mwisho kusikia kutoka kwake. Nilipojaribu kufuatilia, sababu nilijua ya kwamba huyu hajui kwamba ni laana anajitafutia. Huyu hajui kwamba ni Mungu anadanganya, si kanisa na si pasta. Nilikuwa nataka nimsaidie, nimwambie tafadhali ujue kwamba ni Mungu aliahidi, na kama unaweza ulipe polepole ili baraka za Mungu zikupate wewe. Lakini hakujibu. Siwezi kujua iliendaje, lakini unajua, hiyo ndio ninasema kile unachokifanya ndio muhimu kuliko kile unasema. Mara nyingi tunaamini ya kwamba kusema vizuri ndio muhimu zaidi, na si ajabu ya kwamba Mungu, watu wengi sana, tunaona Yesu anasema kwamba makahaba na watoza kodi watapita mbele yenu. It's not about entering the kingdom of God, ni baraka za Mungu. Kuna watu ambao watakosa baraka za Mungu sababu ya kunena maneno bila matendo, bila matendo. Kuna watu watakosa baraka za Mungu. Kuna watu ambao wataokoka leo, walikuwa mbali na Mungu, walikuwa watoza ushuru, walikuwa makahaba. Na hii neno makahaba na nini, si lazima hiyo ni makahaba, ni watu ambao hawajui Mungu, watu wako mbali na Mungu. Waje siku moja wakutane na Yesu waokoke na waingie kanisa, lakini sababu ya kutambua kule wametoka, wanakuja na wanashikilia wokovu wao na wanaanza kuwa watu very serious na wokovu, na wanaendelea kukua, wanakuwa na kiu na njaa ya Mungu, wanaendelea kukua, na wewe ukiwaangalia unaona wakianza kupanda na kukupita. Hata mambo ya kiroho wanakupita. Unakuta mtu ameokoka juzi, ameokoka mwaka mmoja uliopita, sasa anasimama hapa anatuhubiria. Mwingine amekaa kanisani miaka 10, hata hawezi kuomba. What is it? Sababu tulisema na midomo, lakini matendo hatutaki. Hatuji Biblia, hatuji mafundisho ya Biblia, hatutaki maombi, hatutaki kumjua Mungu zaidi, lakini tulisema. Bwana asifiwe. Bwana na atusaidie, atusaidie sana. Huyu kijana wa pili, wa kwanza alikataa, lakini baadaye akaenda. Hiyo baadaye kwenda ni kujirudia, ni kuona amefanya makosa, anaamua arekebishe. Na nataka niwaonyeshe nikienda kukaribia kumaliza andiko lingine katika kitabu cha Yeremia, Yeremia mlango wa 6. Hii ndio kujirudia. Yeremia mlango wa 6 mstari wa 16.
Inasema hivi: Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo. Huyu kijana wa pili ni wa pili alikataa, wa pili ndiye alikataa kulingana na Kiswahili, alisema sita si yeye, lakini baadaye akajirudia. Yeremia naye anatuambia ni wana wa Israeli walikuwa wanazungumziwa na Mungu, walikuwa wameenda mbali na Mungu, walikuwa wamekosa njia, na Mungu anatuma nabii yake, anawaambia rudini kutoka ile njia mmeenda, mkarudi kwenye njia kuu. Njia kuu ni pale njia zinakutana. Bwana asifiwe. Kwa Kiingereza wanaita crossroads. Crossroads. Na mimi najua mara kwa mara nimedrive mahali ambapo sijui vizuri, naenda mahali, nafika mahali ambapo njia zinaachana, njia kuu, na nikifika hapo nikuja na njia moja, sasa ni mbili au tatu, ninashangaa ni gani itanipeleka kule nataka kwenda. Wakati mwingine watu wengine wanakuwa na ujasiri wa kusema mimi najua ni huku, mimi najua. Hata ukiwa na mwenzako anakwambia hapana, naona kama sio huko, anasema hapana, lazima iwe ni hii. Unaenda unaenda unaenda. Yeah, I remember a testimony given by Bishop William Thompson. Ilitendeka namna hiyo. Mtu ana bibi yake anaenda mahali, mama anamwambia hapana, nafikiri unakosea. Anakataa hapana. Lakini wakaenda wakaenda, mwisho wakiuliza wanaambiwa mumekosa sana, mumeenda mbali sana, mtarudi mpaka pale mlie pale palikuwa na njia pili, halafu mshike hiyo ingine. Sasa mzee ananyenyekea saa hiyo, mimi ni unyenyekevu, sababu mambo imeenda ko. Sasa Yeremia anaambia watu mfanye hivi, ambia hawa watu warudi njia kuu pale walipotelea, warudi pale, na wakifika hapo sasa waulize, sasa waulize. Bwana asifiwe sana. Waulize ni njia gani iliyo ya sawa, ile njia ya zamani ambayo tulikuwa tunaenda nayo. Wapendwa, inaonekana wakati hata njia tunazijua tunaweza kuzipoteza. Kwa mfano kama hujaenda kwetu reserve, kwenye reserve ya Kakuma, ukifika huko utauliza njia, nakwambia na huko kulikuwa kwangu, si ile njia ulikuwa najua hauioni, ilibadilishwa, kulipandwa nini, iliwekwa lami, ikagaishwa nini. Sasa unauliza kwani huko ulikuwa. Kwa mfano mtu alienda miaka 5 hajarudi Mombasa, afike hapa Changamwe, unaniambia atajua ni nini anaenda? Afike hapa Changamwe labda atapotea akiwa na driver, ajui ni wapi. Sasa Yeremia anawaambia mkifika hapo muulize njia ya zamani ile mlikuwa mnatembea mkienda. Mkienda wapi? Mkienda kwa Mungu. Bwana asifiwe. Wapendwa, ndivyo ilivyo wapendwa. Katika maisha yetu ya kiroho kuna wakati tunapotea njia, na watu wengi sana wanapotea njia na wanaenda mbali sana, mbali sana, wakifikiri wako tu sawa, wakivutukia wanajiuliza nilifika huku namna gani? Yaani maisha yako ya kiroho unashangaa, unakuta vile ulivyokuwa ulipookoka na vile ulivyokuwa miaka fulani ulipokuwa juana na Mungu, sasa unafanya vitu ambavyo hata kuamini ni wewe unafanya, unashangaa. Unashangaa umefika huko namna gani, mambo imekuwa vile namna gani, na Mungu anakuambia rudi pale ulikosea njia. Na wakati mwingine inaweza kuwa ni ukubali kwamba umepotea. Bwana asifiwe sana. Ukubali. Jambo la kwanza ni kujua ya kwamba umekosea, umeenda mbali, na uamue kurudi. Na kurudi si rahisi, it's very expensive. Kurudi kwingine ni unyenyekevu unahitajika. Labda umeanguka katika dhambi na maovu mengine, na sasa Mungu anakuambia rudi, Ukatubu. Amen. Na uanze njia, uanze safari tena. Sasa ajabu ni kwamba Mungu wetu ni Mungu wa rehema nyingi, ni Mungu wa upendo mwingi, ni Mungu anayetupatia nafasi ya pili, second chance. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukiendelea na hiyo njia unaenda, hiyo njia umeshika na ukiwa unasema umeokoka, hiyo umeshika, nakwambia utaangamia, nakwambia utakuja kulia baadaye. Sijui ni njia gani tunaweza kuwa tunaenda. Huyu kijana wa kwanza ambaye alisema sitaki, baadaye alirealize I've made a mistake, let me change. Amen. Na akaenda kufanya assignment ya Mungu. Hawa watu walipoambiwa na Yeremia warudi, angalia vile walisema. Walisema nini? Walisema kama yule kijana wa kwanza, ni wa kwanza, wa pili, hatutaki. Walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Na ndio unaweza kuangalia haya mambo uone kama ni mchezo. Kuna Wakristo wengi sana ambao wanapotea, lakini ukiwarekebisha ama waambie, wanasema hata kama hata kuambia direct, lakini ndani ya moyo wanasema kile nimeshika nitaendelea kushikilia. Inaweza kuwa ni pesa ameshikilia mahali, anaifuata mpaka nipa itaenda mpaka pale hii shimo itanipeleka. Na by the time ifika kwa hiyo shimo, naye utakutana na mengine hapo. Hawa watu walisema hatutaki, na maandiko ya Mungu inaturekebisha mara kwa mara. Mahubiri yanahubiriwa hapa, unasikia inakuzungumzia, kuna kitu inakurekebisha, kuna kitu inakwambia hapana, hiyo si sawa, lakini wewe unasema hapana, hapana. Wengine wanasema hasa ni kama najua mambo yako alikuwa ananihubiri, na pasta hajui, ni Roho wa Mungu anakuzungumzia, anakwambia rudi, anakwambia rudi, si pasta. So wapendwa, nikienda kumaliza kuhusu huu ujumbe wangu ambao nimeuita, unachokifanya ni muhimu kuliko unachokisema. Kile unafanya sasa ndicho mzuri kuliko kile ulisema. Kijana mmoja alisema nitafanya, hakufanya. Yule mwenzake akasema sitafanya, lakini akafanya, na ikawa yeye ndiye ametimiza mapenzi ya baba yake. Nataka nimalize na kukwambia hivi kwamba Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Mungu ni Mungu ambaye anaweza kuponya, anaweza kurekebisha, anaweza kututengeneza tena, anaweza kutupatia nafasi nyingine ya kwenda njia ya sawa. Amen. Na atuelekeze na atuongoze. Ni Mungu ambaye kile ambacho shetani ameharibu maishani mwako, Mungu anaweza kurekebisha tena, kama vile anavyosema, anasema nitarudisha na kurejesha kile kiliharibiwa na nzige na wadudu wengine, nitarejesha. Wakati mwingine tukipotea njia ya Mungu, tunapoteza mambo mengi sana. Tunapotea maisha yetu ya kiroho, tunapotea mali yetu, tunapoteza prosperity yetu, lakini tukirudi, Bwana anaanza kutuongoza tena vizuri. Amen. Bwana asifiwe. Lakini ukisema kama watu, sitaenda hiyo njia, hiyo njia ya zamani sitaki, hii nimeambia nitafuatilia, nakwambia utavuna kile unachopa. Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 8 anasema Mungu hadhihaki, mtu anavuna kile anapanda. Kwa hiyo mimi nakusihi, kama ukiona umepotea njia, kama ulikuwa unamjua vizuri Mungu vizuri, lakini unaona unapotea njia, rudi, rudi kwenye njia kuu, rudi kwenye njia panda, shika, uliza njia iliyo ya sawa, na Mungu atakusaidia na utaweza kuanza vizuri tena na utabarikiwa na Mungu. Naomba tusimame, tusimame. What you do is more important and matters more than what you say. Wacha maneno ni mazuri kusema maneno mazuri, lakini yaambatane na matendo. Sisemi usiseme vizuri, sema maneno mazuri lakini yaambatane na matendo. Lakini sio maneno bila matendo, bila matendo.
Yatawaliwe na wewe Bwana, maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana, maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
Mungu Baba, tunasema asante kwa sababu ya hili neno Bwana wa majeshi. Tunaomba ya kwamba utatusaidia kusema maneno ambayo itaambatana na matendo. Yakobo anasema imani bila matendo imekufa. Bwana, tunaomba ya kwamba maisha yetu yawe ni maisha ambayo ni ya utiifu kwa Mungu, maisha ambayo tunatii neno la Bwana na tunatembea katika njia zilizo sawa. Nami naomba ya kwamba wale ambao tunaweza kuwa kidogo tumepotea njia, tutakubali kurudi kwa Bwana, tutafuta pale tulianza kupotelea njia na turudi na tuanze tena. Ninaombea wale ambao Bwana walikuwa na kujua vizuri, lakini wakaanza kuteleza na sasa wanaangalia, wanaona wameenda mbali sana. Wacha Bwana waelewe ya kwamba hakuna umbali wanaweza kwenda ambao Bwana hawezi kuwarejesha. Bwana warejeshe watu wako Bwana. Bwana hata shue kama huu kijana ambaye mara nyingi ambaye alikataa lakini baadaye akatubu. Ingekuwa ni vyema kama tungekubali kutoka mwanzo na kutii, lakini kama kuna yote Bwana ambaye amepotea kidogo, msaidie kurejea, msaidie kutafuta njia tena, msaidie Bwana kutubu na kumgeukia Mungu. Bwana asante, Bwana asante, pokea sifa na utukufu. Unaweza ukawa hapa asubuhi ya leo, sitaki kufungia mlango, kawa labda hujaokoka, hujui Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na leo uko hapa unasema, "Pasta, niombee nikaweze kumpokea Yesu." Ama uko hapa uko namna hiyo, unaweza kuinua mkono na nitakuombea. Unataka Yesu au Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unaweza ukawa hapa na kidogo njia yako ni kama ya huyu kijana ambaye alikuwa ambaye alisema atafanya hakufanya. Kwa hivyo ameendelea kuasi, ameenda mbali, lakini unataka kumrudia Mungu. Unakuwa kama hii tumesema Yeremia ya kwamba waliambiwa watafute njia ya zamani, warudi njia kuu, watafute njia ya zamani, watembee hapo. Na wewe unaona kwamba njia ya zamani ya imani nayo ni kama imekuwa na giza, na unataka Bwana akumulikie. Unataka nikuombee. Hata wewe nikitaka nikuombee, inua mkono pale ulipo, nitakuombea. Mungu atakusaidia. Bwana akubariki, Bwana akubariki. Wacha tuwe na imani na Bwana atakusaidia. Bwana wa majeshi, asante kwa hao wameinua mikono wakitaka Bwana kulegea kwenye njia iliyo ya sawa. Wapo Bwana wanaona wameenda mbali kidogo na wewe, wamepoteza njia na sasa Bwana wanataka kurudia, ili Bwana uwarejeshe na ili Bwana uanze kuwatumia na kuwasaidia. Bwana wabariki hao watu wako na uwasaidie warudi kabisa na mioyo yao yote kwa Bwana. Asante Mfalme, asante kwa sababu umesikia na unaenda kujibu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Tupigie Bwana makofi. Bwana awabariki sana.